Anaitwa Ali Saleh Kiba, maarufu kwa jina la Ali Kiba au King Kiba, gwiji wa muziki wa Bongo Flava aliyedumu kwenye nafasi ya juu zaidi katika muziki wa Bongo Flava kwa takriban miaka 20 sasa. Tafadhali, kabla hatujaendelea na story hii, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Novemba TV, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya unyama mwingi sana. Sasa story yenyewe ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Ali Saleh Kiba aka Alikiba au ukipenda zaidi unaweza kumwita King Kiba. Mwanamuziki huyu anayefanya vizuri zaidi katika muziki wa Bongo Flava kwa zaidi ya miaka 20 bila kupotea kwenye chart, kwa sasa yuko nchini Marekani, namaanisha United States of America, akifanya tour ya album yake inayojulikana kwa jina la Only One King, ikimaanisha mfalme ni mmoja tu kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Alikiba ni mzaliwa wa Kigoma na ndiye mmiliki wa record label ya Kings Music, ambapo ameweza kuwasaini wasanii mbalimbali akiwemo Abdu Kiba, Tommy Flavour, K-Tuga na Vanilla ambaye ameachia EP yake siku chache zilizopita. Albamu yake ya kwanza inayojulikana kwa jina la Cinderella ilivunja rekodi na kuwa album inayouza zaidi Afrika Mashariki. Kwa kipindi kile nchi za Afrika Mashariki zilikuwa ni Kenya, Tanzania na Uganda. Baadhi ya hit songs alizowahi kuachia ni pamoja na Mwana, Aje, Chekecha Cheketua, Cinderella, Nakshi Mrembo, Usiniseme, Tushelele, Single Boy ambapo aliweza kumshirikisha Lady Jaydee na Makmuga na Mapenzi Yanaran Dunia. Alikiba ndiye mwanamuziki aliyeshinda tuzo sita mwaka 2015 katika tuzo za Tanzania Music Awards. Alivunja rekodi ya juu sana. Albamu yake ya Only One King ilishinda kwa albamu ya mwaka 2021. Pia aliweza kushinda tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume Chaguo la Watu, na pia video ya ngoma yake ya Salute ilishinda kuwa video bora ya mwaka ambapo alimshirikisha Rude Boy all the way from Nigeria. Alikiba pia alishinda tuzo ya mwandishi bora wa mwaka na ngoma yake ya Utu ndio iliyompa tuzo hiyo. Sasa tetesi zinasema kwamba katika tour hiyo ya Only One King inayoendelea kushika kasi USA, Alikiba ataweza kuonana pamoja na kufanya kazi na wasanii maarufu kutoka Marekani akiwemo Chris Brown, Rick Ross, Rihanna na Justin Bieber. Ila hizo ni tetesi tu ambazo hazijathibitishwa, kwa hiyo tutawapa taarifa mara tu zitakapothibitishwa. Kama umeweza kupata nafasi ya kutazama shows ambazo tayari Alikiba ameshazifanya ndani ya USA, utaona kwamba Alikiba ni msanii anayekubalika zaidi ndani ya nchi hiyo iliyoendelea zaidi kiuchumi, kiteknolojia na hata kijeshi, kutokana na jinsi ambavyo ameweza kujaza kumbi mbalimbali kubwa za kufanyia shows. Alikiba anatarajia kufanya shows katika miji mikubwa ya Marekani ikiwa ni pamoja na Atlanta, Georgia, Dallas, Texas, ambapo atakuwepo hapo tarehe 26 mwezi wa 11 2022. Atlanta, Georgia show ya Alikiba itafanyika siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 2022. Pia tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2022 atakuwepo ndani ya Denver City na anatarajia kufanya maajabu ya kihistoria pale. Alikiba pia amefanya show pale Kansas City tarehe 18 mwezi wa 11 2022. Mwanamuziki huyu anayefanya muziki wake bila kutegemea kiki kupush kazi zake, siku ya jana aliweza kutembelea ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Marekani na kupata mapokezi ya hali ya juu katika ofisi hizo za ubalozi wa Tanzania nchini Marekani. Ukweli ni kwamba watu wengi wanampenda na kumkubali Alikiba zaidi kutokana na jinsi ambavyo au namna ambavyo anafanya muziki wenye maadili usio na maneno au picha zenye ukakasi.
Alikiba pia anakubalika zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava kutokana na namna ambavyo anazingatia maadili ya Kitanzania katika uandishi wa nyimbo zake. Hii ni Novemba TV. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu ya Novemba TV, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Thank you.